Chini inaonyesha wazi una mawazo. Nieleze.
Elia Luka.
Mkando.
Umetokea wapi mama?
Nimetokea Ubena, tarafa ya Chalinze.
Umetokea Bena, tarafa ya Chalinze.
Ya Chalinze.
Ndiyo mama, uko hapa madhabahuni kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Amen.
Nilikuja kongamano la tarehe 4, nilikuwa na
Nakuuliza kwamba umeniambia kwamba ulikuwa unasumbuliwa na miguu, si ndio?
Miguu na vidonda vya tumbo.
Je, baada ya leo nabii kukufanyia maombi, miguu yako imeachia au haijaachia?
Aliponifanyia maombi leo naruka ukuta, nilikuwa sipande hata hapo.
Oh, ulikuwa huwezi kupanda hata hapa.
Eh.
Kwa hiyo unataka uniambie kwamba Mungu wa Nabii Jofrey amekuponya mpaka hivi sasa unaweza kupanda madhabahuni?
Mungu anasaidia jamani, tuje kwa Jofrey.
Piga makofi, mshangilie Mungu wa Nabii Jofrey kwa maana amemponya mama huyu. Mama, unataka uambie nini kanisa baada ya Nabii Jofrey kukuombea na kukuponya papo kwa papo? Unataka uambie nini? Hebu waambie neno la mwisho watu wanaokusikiliza muda huu.
Naambia mimi vidonda vya tumbo nilikuwa sili maharage, sili kisamvu, sili dagaa, nimepona.
Haleluya! Ulikuwa uli dagaa, kisamvu, maharage, lakini leo kwa neno la Nabii Jofrey unaenda kula na umepona na umefunguliwa kabisa kila kitu.
Ndiyo.
Je, mimi nachotaka uambie watu wanaokusikiliza kwamba Mungu wa mahali hapa anatenda au hatendi?
Mungu anatenda makuu, tukimbilie kwa Jofrey.
Asante sana mama, Mungu akubariki, amekuponya tatizo lako na nakuombea kwa Mungu lisikurudie tena. Ubarikiwe sana mama.
Jumapili iliyopita siku ya tarehe 4 nilikuwa kwenye ibada hapa. Baada ya kutoka kwenye ibada nikafika nyumbani. Kama kawaida, lazima babu unapofika nyumbani ujue watoto wako wapo na wanafanya kitu gani. Nilipofika nyumbani pale nikakuta watoto wangu wapo, kuna mmoja anasoma chuo, nikakuta wote wapo. Sasa huyu anayesoma chuo, baada ya muda mfupi, kwenye saa 1 kama na nusu aliondoka, lakini mpaka saa 6 usiku mimi naamka kuulizia vipi, yupo wapi, alikuwa hajaonekana. Basi ikabidi nitoke saa 6 usiku nianze kuuliza kwa wenzake ambao napenda kutembea nao, lakini wakaniambia hawajamuona. Basi nilienda kaendelea kulala. Basi asubuhi nilipoamka tukaendelea kumtafuta, ikabidi nimtafute kila sehemu. Nilikuwa na jamaa mmoja ambaye natembea naye, tukaenda polisi kuulizia, tukakuta hakuna. Tukaenda hospitalini tukaulizia, lakini imani yangu ikasema kwamba nikienda kanisani, nikifika kwa Nabii Jofrey jibu nitalipata. Yaani kule kote nilikuwa nazunguka kuuliza, lakini nia yangu ni kwamba imani yangu nikifika hapa nikigusa tu hata nguzo hata kwari hii, jibu nitalipata. Basi baada ya hapo hatukumpata, kutoka sehemu zote nimemtafuta, nikaenda nikawasha gari nikaja mpaka hapa. Ilikuwa siku ya Jumatatu, nikamkuta Pastor Daudi yuko hapa, nabii alikuwa bado hajafika. Nilipofika hapa tu nimekaa kama saa 1 kama na nusu, nikapigiwa simu kwamba ameonekana. Nikapigiwa simu kwamba ameonekana. Mungu wa Jofrey anafanya vitu vyake. Mungu wa Jofrey ni hakika. Ukiamini imani ya kweli unafanikiwa. Huo ndio kweli. Kwa hiyo yule kijana nikatoka hapa nikawasha gari nikarudi kabla hata nabii hajafika, kwa sababu imani yangu ilikuwa imeshatimia na neno la kinabii limetimia. Nikarudi nikamkuta yupo na amerudi salama alipokwenda, amerudi salama na yuko salama. Jambo lingine la pili, siku hiyo hiyo, siku ilikuwa siku ya Jumapili hiyo hiyo, nikapigiwa simu kutoka kule nyumbani kwetu kwamba wizi wa ng'ombe umetokea. Ng'ombe karibu zizi zima lote limeibiwa, kwa sababu mimi niko mpakani mwa Kenya na Tanzania. Ng'ombe wote wameibiwa na Wamasai wa Kenya, wameondoka.
Mimi tukawa tunashauriana usiku na mke wangu na jamaa yangu mmoja alikuwa ametoka Morogoro. Sasa akawa ananiambiaje, hivi nyinyi kule sasa hawa ndugu zako wataishije bila mifugo kama imeibiwa? Kasema Mungu wa Jofrey atatenda. Kwa moyo wangu mimi kwa ndani kwa ndani nasema wao wanalalamika, lakini mimi najua kabisa kwamba atatenda. Siku hiyo hiyo ambayo nilikuja hapa kwa ajili ya mtoto, yule kijana ambaye aliibiwa ng'ombe akanipigia simu akaniambia ng'ombe hao wamepatikana. Na wamerudishwa nyumbani na polisi wa Kenya kutoka sehemu moja inaitwa Olmesugi, wilaya moja ya Narok, mkoa wa Rift Valley. Wamerudi nyumbani wale ng'ombe. Kwa hiyo Mungu wa Jofrey analipa.
Sema Mungu wa Jofrey analipa.